Mtazamaji, tukiwa tupo katika shamra shamra za kusherekea Kizimkazi Day, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi leo lipo katika site ambapo muda mchache tunatarajia Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akifika katika maeneo haya katika mradi wa ujenzi wa soko la wananchi katika maeneo haya ya Kizimkazi. Na tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima akishiriki ama akitekeleza kwa vitendo juu ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo inayosimamiwa na Jeshi la Kujenga Uchumi, ikiwemo mradi huu wa ujenzi wa soko la wananchi hapa Kizimkazi. Mtazamaji, tumeweza kuona jitihada za Jeshi la Kujenga Uchumi katika kutekeleza miradi mbalimbali ili kuisupport serikali ikiwa ni jukumu lake la kawaida. Na tukumbuke kwamba majukumu ya Jeshi la Kujenga Uchumi ni malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, ambao hawa hujifunza stadi mbalimbali za kazi ili kuondokana na ile changamoto ya kuitegemea serikali katika swala zima la ajira. Lakini tumeona mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima akitekeleza agizo hili kwa kujenga miradi mbalimbali, na si kujenga tu, katika kujenga katika ubora unaokubalika katika kipindi chote na miradi yote iliyokabidhiwa ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi.
Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati wote kuanzia hivi sasa tunamtarajia Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan kuwasili katika viwanja hivi wakati wote kuanzia hivi sasa, na akiwasili ataelekea katika eneo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya uzinduzi wa ujenzi huu na kupata maelezo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa CRDB.
Hapa tupo katika mradi huu wa ujenzi wa soko la Kizimkazi hapa ambapo Mama Samia Suluhu Hassan punde atafika, lakini tutaona akiweka jiwe la msingi katika maeneo haya. Tuone kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi bado lipo 100% katika kuhakikisha linatekeleza kwa vitendo miradi mbalimbali inayotekeleza.
Tunaomba sana atakapowasili Mheshimiwa mgeni rasmi sote
Tumpokeni kwa shangwe, vifijo na vigelegele. Mheshimiwa, karibu sana.
Hapa nyuma ni jengo ambalo ni la cold room, na hili ni jengo muhimu sana. Hili ni jengo ambalo litawawezesha wafanyabiashara wa samaki kuweza kuhifadhi samaki zao kwa muda mrefu. Tunajua kwamba sasa hivi kuna hoteli za kitalii za kisasa zinajengwa, Kizimkazi yetu inakuwa. Kwa hiyo watalii wakija hapa, wananchi wakija hapa wanaweza kupata samaki ambazo ni fresh. Jengo la kwanza tunalijenga kwa milioni 158, jengo la pili milioni 158, jengo la tatu, jengo lenyewe bila vifaa vya ndani ni milioni 110. Hivi huku ni vyoo, haya yatakuwa maduka kwa ajili ya huduma nyingine, na hii ni administration block. Tuna ombi moja tu mheshimiwa, katika hili jengo la cold room vifaa vyake ni vya kisasa sana, vinapatikana Uturuki na Uchina tu. Nilichomweleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba benki ya CRDB kupitia foundation yake tutajenga majengo, lakini ile system ambayo kwa kweli imetuchanganya, tunaomba serikali itusaidie. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa, naomba nikukaribishe utuwekee jiwe la msingi. Asante sana.
Msingi umebarikiwa. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele. Jiwe hili la msingi limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jumanne tarehe 29 Agosti 2023. CRDB oye! Haya, asanteni sana.
Wengine wametoka Arusha, kina Mr. Blue wako hapa wote wa Kizimkazi, sijui wengi wengi wa Kizimkazi nawaona. Kumbe tukigongana daa kule wengi wa Kizimkazi. Jamani, tushukuru sana, tunashukuru sana benki ya CRDB. Mwaka jana kama mnakumbuka, mlinipa kilio hiki cha soko la jamii ya Kizimkazi. Sasa mimi nikalitupa mkoa, mkoa akawa approach CRDB, na leo wako hapa kwenye field tayari tumeweka jiwe la msingi, ujenzi utaendelea.
Kwa hiyo tushukuru sana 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 CRDB kwa kutushika mkono katika hilo. Haya ndio yale maendeleo ya kusini tuliyoyasema, na ndio madhumuni ya siku yetu hii, tamasha letu hili. Tamasha hili sio tu kustarehe, kuonana, kula na kunywa, kuhamasisha maendeleo ya wilaya pia. Kusini oye! CRDB oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, sisi tunaendelea kuchapa kazi.
Watazamaji, tukiwa tupo katika tamasha la Kizimkazi, ikiwa ni tamasha la 8 tangu kuanzishwa kwa tamasha hili la Kizimkazi, ambapo tupo katika maeneo haya ya Kizimkazi, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefika katika maeneo haya ikiwa ni miongoni mwa ratiba zake. Na leo hii tupo katika eneo ambalo Jeshi la Kujenga Uchumi limekabidhiwa mradi wa ujenzi wa soko la wananchi katika maeneo haya ya Kizimkazi, na tumeweza kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiweka jiwe la msingi la soko hili ambalo Jeshi la Kujenga Uchumi ndio wajenzi ambao ndio wakandarasi wa soko hili. Kwa takriban tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi linavyoshiriki katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya kiserikali, lakini ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa soko la wananchi Mwanakwerekwe, ujenzi wa viwanja vya michezo kule Matumbako. Lakini tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi pia limekamilisha mradi mkubwa wa ujenzi wa madarasa kwa takriban 158 katika mkoa wa Mjini Magharibi. Na leo hii katika tamasha hili tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuweka jiwe la msingi katika maeneo haya ya soko, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi limetekeleza mradi huu kwa ustadi mkubwa na uangalifu mkubwa ili kuona kwamba ile miradi iliyokabidhiwa ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi inakuwa na ubora, lakini inamaliza katika wakati uliopangwa. Tumeweza kuona mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanali Makame Abdallah Daima akiwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba miradi hii ya kiserikali ama miradi hii ya kimkakati inajengwa kwa umakini mkubwa, lakini na kwa ustadi uliopangwa sambamba na kuenda ama kulingana na gharama iliyowekwa, kuhakikisha kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi linatekeleza 100% kwa dhamira ya kuona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi linaenda kufanya mambo makubwa katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini si kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tu, bali ni kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.